Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, matumaini yangu makubwa kabisa bado uko pamoja nasi, unaendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya hapa ITV. Lakini kwa sasa ni muda wa kipindi cha Afya ya Jamii. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji, ni kualike tuanze pamoja, lakini pia tukamilishe tukiwa pamoja. Leo natamani tuzungumze moja kati ya mambo ya msingi sana ambayo yapo kwenye jamii zetu, ambapo tukiyazungumza hata wewe inawezekana ukakumbuka namna ambavyo ulipitia hizi changamoto. Baadhi ya kina mama wanapokuwa katika kipindi cha ujauzito huwa pia wanapitia vipindi vya maumivu maumivu kwenye miili yao. Wapo ambao utawasikia wanalalamika mgongo unauma, wapo ambao utawasikia sio kiuno kinauma, wengine miguu inauma, na bahati mbaya zaidi jamii huyachukulia haya ni matatizo ya kawaida kwa mama mjamzito, wakati sio kweli. Hayo ni matatizo ambayo wataalamu wana matibabu yake. Karibu sana mtazamaji. Kabla sijakupeleka kwa mtaalamu ayaeleze haya matatizo kwa kina, natamani kwanza nizungumze na baadhi ya kina mama ambao wamepitia changamoto hizi ambazo leo tunazijadili na hatua ambazo wamezipitia, lakini matokeo yakawaje. Hapa niko na Eleonora Lekule, yeye ni mwanamama ambaye ni wale ambao tunaozungumza, alipitia changamoto za maumivu wakati wa ujauzito, lakini zipo hatua ambazo amezichukua na akapata matokeo. Tutatamani tusikie kutoka kwake sana kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana.
Tueleze kwa ufupi tu, leo tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa mazoezi mimba kipindi cha ujauzito, lakini hata baada ya kujifungua. Historia yako ikoje? Ulipitia hali gani, lakini hatua gani ambazo ulizichukua?
Ni kweli sisi wakina mama kipindi ambacho unakuta ni wajawazito tunapitia changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ndio hizo za kuumwa migongo, tunapata shida wakati wa kulala, wengine tunajikuta hata kazi tunashindwa kufanya kwa sababu ya hizo changamoto. Lakini kwa upande wangu wakati nimebeba mimba hii ya nne tuseme, nilipitia hayo maumivu ambayo nayo pia nili experience pia wakati nikiwa na ujauzito nyingine. Lakini baada ya kujua kwamba mjamzito anaweza kufanyiwa mazoezi na akaweza kuendelea vizuri, nilimtafuta daktari na nikaweza kufanyiwa mazoezi. Kweli nilikuwa siwezi kulala. Baada ya dakika 2 unalala unageukia huku. Baada ya dakika 2 unageukia huku. Baada unaamua unakaa kabisa, yani unachukua mito unapanga unakaa. Na nilinunua mito mingi sana, nikajaza mito kwenye kitanda. Nilitamani hata nilae sehemu nielee, yani nielee, yani hips hizi zisiguse kitanda, kwa sababu yani kila baada ya dakika 2 unanyanyuka unageukia huku. Yani ikawa kama ni kero.
Na hali hiyo ilikuwa baada ya ujauzito wa muda gani pengine?
Miezi mitano.
Kuanzia miezi mitano kuendelea.
Miezi mitano uzito unapokuwa unazidi kuongezeka ndio hiyo changamoto ilianza kunipata.
Sawa, kwa huu ujauzito wa nne ndipo ambapo uliamua kuwaona wataalamu. Kwa hiyo wa kwanza, wa pili, wa tatu ulipitia maumivu bila kufahamu shida nini?
Nilikuwa sijajua kama kunakuwa na mazoezi kwa wajawazito. Ndio, kwa hiyo nikawa nasikia tu ni hali ya kawaida, na mimi najua kwa sababu ni jambo la muda mfupi, nikajua tu nitajifungua yataisha.
Ulikuwa unasikia tu hiyo ni hali ya kawaida.
Lakini baada ya kugundua hili, kwa kweli nikawa navumilia maumivu.
Kwa unavumilia maumivu. Taarifa za kwamba hili tatizo lina matibabu yake ulizipata wapi?
Wakati tunakuja kliniki, kwa hiyo tukawa tumeongea na daktari, nikamwambia napata changamoto hii na hii, akaniambia watafute madaktari wa mazoezi, physiotherapist. Kwa hiyo baada ya hapo nikachukua hiyo hatua nikamtafuta daktari.
Okay.
Na kweli akaenda akanifanyia mazoezi. Yaani siku ya kwanza nikaona utofauti. Kwa hiyo nikawa nimefanya yale mazoezi kama siku 3 mfululizo. Kweli ile mito yote kitandani niliitoa. Nilitoa yote, nikajikuta sasa hadi godoro nilikuwa nimehamisha. Kwa hiyo nikawa nimerudisha godoro langu, nikaanza kulala vizuri.
Kwa hiyo matokeo yalikuwa mazuri.
Yalikuwa mazuri mno.
Na ukamaliza kipindi chote cha ujauzito mpaka ukajifungua salama. Sawa, unadhani nini kiliongezeka baada ya kufanya haya mazoezi?
Nafikiri mwili wa binadamu bwana siuelewi, ni system tofauti, ni system ya ajabu. Kwa sababu katika yale mazoezi baada ya kuyapata nilijisikia mwepesi, nikajisikia kwamba kumbe naweza, yani kwanza na kazi nilikuwa nimeshaacha kwenda kazini, lakini ikabidi nianze kwenda kazini, nikaweza kukaa na kufanya kazi hivyo, lakini kwa kweli yale mazoezi yalinisaidia sana.
Sana. Wakati wa kujifungua ulipata changamoto yoyote au hata haya mazoezi pia yalikuwa na mchango kwenye kujifungua kwako?
Baada ya kufanyiwa mazoezi lile tatizo liliisha kabisa. Kwa hiyo nilipoenda kujifungua nikajifungua salama tu.
Na baada ya kujifungua uliendelea na mazoezi?
Baada ya kujifungua nilipata changamoto. Unajua unakishajifungua ni unalala muda mrefu. Ukishalala muda mrefu unaweza ukajikuta ni wataalamu wanajua ni kitu gani kinatokea hapo. Wanakuambia sijui ni nerves, sijui zinabanwa, sijui. Kwa hiyo baada ya hapo ukipata tu ile tiba Yaani ni matiba tu ya kufanyiwa kwa mikono wenyewe, wataalamu wanajua. Kwa hiyo baada ya kufanya ile nilifululiza tu siku 3. Basi ile hali ikaisha, mpaka sasa hivi niko safi.
Unawashauri nini sasa kina mama? Tumalize na hili kwa sababu kwako baadhi ya kina mama wanapitia haya maumivu ambayo wewe ulipitia wakati wa ujauzito.
Na washauri sana wakina mama wale wajawazito wasikae na yale maumivu, yanatibika. Kwa hiyo wanatakiwa waende hospitali, amueleze daktari wake anayemuona kwamba ana changamoto hii na hii, ataweza kuelekezwa hospitali yote ambayo anaweza kufanyiwa mazoezi na akaweza kuendelea vizuri, akaenjoy ujauzito wake.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyo ni Eleonora Lekule ametueleza uzoefu wake kutokana na haya mazoezi mimba. Wakati tunakizungumza leo ni kitu ambacho amekipitia, lakini pengine kuna mama mwingine anaweza akawa na historia tofauti na hii. Natamani vivyo kuzungumza naye ili tujue kwa ujumla ni hali gani ambayo kina mama hawa wajawazito wanazipitia, lakini na matibabu yake ambayo anatakiwa yachukuliwe ili waweze kuondokana na haya maumivu. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Sayuni Alphonse Mgata, ni mkazi wa Ukonga Mongo la Ndege. Kwenye kipindi cha mimba nilipata changamoto ya nyonga.
Nyonga zilifanyaje Sayuni?
Kwa inakaza hadi mguu nilikuwa nashindwa kunyanyua kabisa yani.
Nilikuwa mimba ngapi hiyo? Ya tatu. Na hali hiyo ya kwanza ya pili ilikuwepo au ni hiyo mimba ya tatu?
Ya kwanza ikitokea, ila ya pili nilipata maumivu sana
Ilitokea. Ukavumilia mpaka ukajifungua.
Ya nilikuwa naambia wazee wa mama yani, walikuwa wananiambia kwamba mtoto kakalia nyonga. Kwa hiyo maumivu ya kwamba mtoto kakalia kwa hiyo uvumilia tu maumivu ya kawaida yatakuja yataisha.
Ndio maneno ambayo kina mama wanayasema haya. Kwamba huyu mtoto kakalia nyonga, kwa hiyo vumilia.
Kwa hiyo nilikuwa nakunywa panado nini, na daktari anamwambia ananipa tu dawa nini hivyo.
Ndio.
Sikupata kwamba kuna nini mazoezi ya wamama wajawazito, nilikuwa sijui.
Sawa.
Na sikupata mtu wa kuniambia kwamba kuna sehemu fulani anafanya mazoezi. Kwa hiyo nilivumilia yale maumivu mpaka nilipojifungua.
Ndio. Kwa hiyo kwenye mimba hii ya tatu sasa?
Mimba ya tatu sasa nilianza kuumwa, afu na miguu ikawa inavimba kidogo. Nyonga ikawa inaniuma sana, nikawa nashinda nikikaa kwenye gari nikiinuka kutembea naweza kunichata wheelchair nikapanda ili nifike sehemu kazini. Kwa hiyo siku moja nimeshuka pale kwenye gari, bahati nzuri nakutana na doctor of yani physiotherapy nani Alex Gomwa.
Ndio.
Akanielekeza kwamba kuna daktari wa mazoezi Dr. Kaaya anafanyisha mazoezi wa mama wajawazito. Nikashangaa, nikamwambia mazoezi? Nilimchenga kama wiki mbili hivi ananifuata, lakini hakukata tamaa. Akaniambia twende nikakuonyesha huyo daktari akufanyie mazoezi. Sasa nikawa najiuliza, kwa nikiuliza watu wengi wakasema hamna mazoezi ya mama mjamzito, hakuna.
Ndio.
Na mimi nikawa naogopa kwa sababu mwenyewe kweli mtoto wa pili sijawahi kuona.
Na sio peke yako, hata watazamaji wapo ambao wanatufuatilia, ukimwambia hilo jambo hakuelewi kwamba hakuna hivyo vitu, lakini kumbe vipo.
Kwa hiyo siku akaja akanishika mkono ofisini, kanitoa ofisini mpaka kwa daktari. Akanipeleka kwa Dr. Kaaya, nikaongea naye pale, akaniambia siku hiyo, na mimi nikamwambia niko na shughuli nyingi, nilimkimbia pia siku hiyo. Nikamwambia na kazi nyingi, nitakuja kesho. Kesho yake sikuenda, akanipigia simu. Nadhani simu alipewa na Gomwa.
Wewe uko unakimbia kimbia yani.
Akanitafuta.
Ndio?
Nilikuwa naogopa kwa kweli. Kwa hiyo siku hiyo akaniita, nikafika pale, akanipa somo, akanipa semina, akanifanyia mazoezi pale pale. Hapo hapo siku hiyo hakuniachia. Akanifanyia mazoezi, akaangalia, akaniambia pingili imekaa vibaya. Sio mtoto amekaa vibaya. Ila ni kuna mshipa mmoja ambao umekaa vibaya.
Kwa hiyo sio kweli kwamba mtoto kakalia nyonga.
Yeah, akasema mtoto yuko vizuri, kakaa vizuri sehemu yake na uko vizuri, ila tu ni pingili ambayo ime nani kidogo.
Imesogea sawa.
Yeah. Aliponifanyia tu mazoezi siku hiyo, nilivyoondoka kutoka pale, yani nilijisikia kwanza mguu ule kesho yake nilivyoamka yani tofauti kabisa. Nilijisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo nikaanza kuhuzulia, yani kana namtafuta sasa, mimi namtafuta yeye. Yani asipokuja, nikienda kule nikimkosa namtafuta pote alipo.
Hongera sana.
Hata kama yuko odini nitamsubiri mpaka aje.
Sawa sawa. Mimi nadhani jamii imefikia hapa kwa sababu watu wengi hawana elimu ya haya mazoezi, na ndio maana wengi wanaambiwa ni hali ya kawaida hiyo kwa mama mjamzito. Sasa wewe tayari umekwisha pata hii elimu na umekuwa na ufahamu kuhusiana na haya mambo. Ukimwona mama mjamzito alafu analalamika haya maumivu utamwambia nini?
Nitamwambia muone daktari. Na kwa sababu daktari namjua, kama ni mtu wa hapa, nitampeleka physically kwa daktari ambaye amenisaidia. Kama ni sehemu nyingine nitamwambia tafuta kituo chochote ulizia upate tiba.
Unatoa wito gani sasa kwa wataalamu wa afya namna ya kuzieneza hizi elimu watu wengi wapate kuzifahamu, lakini wafike kwao endapo watakutana na hizi changamoto?
Okay, ili jamii ijue, yani tungeomba labda kuwe kuna semina pia.
Semina ya mama wajawazito kwa ajili ya hiki kipindi.
Sayuni, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, nadhani kuna umuhimu sasa wa kuongea na mtaalamu katika hile eneo ili atueleze kwenye hayo mazoezi tiba anafanya nini kwenye hizo nyonga ambazo zinatajwa, si mtoto kakali ya nyonga. Daktari unaenda kufanya nini pale ili nyonga ikae sawa? Kama ni hizo pingili tu zimekaa upande au zimesogea, daktari anakwenda kufanya nini ili zikae sawa na hatimaye maumivu yaondokane kwa wakina mama? Tafadhali usiondoke, endelea kufuatilia kipindi hiki ili uweze kupata elimu zaidi. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Afya ya Jamii. Mimi ni Othman Suleiman. Tunajadili leo kuhusiana na umuhimu wa mazoezi hasa kwa kina mama wajawazito, kipindi cha ujauzito, lakini hata baada ya kujifungua. Kama uliwasikiliza baadhi ya kina mama ambao nimezungumza naye, kuna daktari hapa ametajwa tajwa mara kadhaa, Dr. Kaya. Nikasema nimtafute, nikae naye chini ili atueleze kitaalamu umuhimu wa haya mazoezi. Hapa ni naye Dr. Elieka Kaya. Yeye ni daktari bingwa wa mazoezi kwa njia ya tiba ambaye amebobea zaidi kwenye mazoezi ya kina mama wajawazito, lakini na changamoto mbalimbali ambazo kina mama wajawazito wanazipata kipindi cha ujauzito, lakini hata baada ya kujifungua. Dr. Kaya, karibu sana kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana.
Naam, leo tunazungumza umuhimu wa mazoezi kipindi cha ujauzito, na nimezungumza na baadhi ya kina mama, lakini wengi wamekuwa wakieleza kwamba wanapata maumivu katika baadhi ya viungo vyao kipindi cha ujauzito. Natamani kujua nini hasa kinasababisha wapate haya maumivu, kama ni mgongo, kama ni nyonga, kama ni miguu na kadhalika.
Kwanza kabisa nawashukuru ITV kwa elimu ambayo mnaitoa kwa jamii ili waweze kuelimika kwa ufasaha au kwa utaalamu zaidi. Kwenye swali lako uliouliza kwamba nini kinatokea kwa mama mjamzito na kwa nini wanapata maumivu. Labda nianze nyuma kidogo, kwa nini mazoezi mimba? Au kwa nini tunawafanyia hawa mama mazoezi? Kwanza, mama akishabeba ujauzito mwili wake unabadilika. Kunakuwa na vichocheo vingi ambavyo vinaachiliwa kwenye mwili. Kwa vile vichocheo vya mwili vinabadilisha mwili wake. Moja, ataongezeka uzito. Mbili, ataanza kubadili muondoko. Tatu, atabadilishwa mlalo wa kulala, lakini hata ukaaji wake nao utabadilika. Sasa haya mazoezi hayaanze lini? Tafiti zinasema kwamba mazoezi unatakiwa uyaanze kabla hujabeba ujauzito ili ujue mwili wako vizuri. Kwa nini ujue mwili wako vizuri? Unaweza ukaanza kupanda ngazi, pumzi zikaanza kukata, ukasema ni mimba. Lakini ukifanya mazoezi kabla hujabeba ujauzito, ukajua pumzi zako zinaendaje, ukija kubeba ujauzito utagundua kwamba hata kabla ya ujauzito wangu nilikuwa nina shida nikipanda ngazi, pumzi nazo zinabadilika. Kwa hiyo tunashauri unapojiandaa kubeba ujauzito, kama inavyoshauriwa kitaalamu, mimi nitabeba ujauzito mwezi wa kwanza, maana yake natakiwa nianze kuweka mwili wangu uwe tayari sasa. Moja, kwa kuanza kujijua kwamba mimi je, nina maumivu yoyote ya nyonga, na maumivu yoyote ya magoti, na maumivu yoyote ya mgongo, au nina shida yoyote ya pumzi? Hivyo vitu vya muhimu. Lakini pia kitaalamu, ili uweze kubeba ujauzito ambao ni salama, vile vile wataalamu wa afya wanashauri uanze kunywa zile dawa za kwa ajili ya kujiandaa, ambazo ni dawa za unashauriwa upewe hospitali, unaanza kujiandaa ili uwe na mwili salama.
Unamaanisha zile folic acid.
Folic acid, yes. Kwa hiyo unazianza miezi mitatu. Kwa kile kipindi cha maandalizi ndivyo nako unavyoanza kuandaa mwili wako ili ujue nini cha kufanya. Sasa ni mazoezi gani mama anayotakiwa kuyajua? Kwanza lazima tukufanyie uchunguzi kama wataalamu wa afya. Kuna mimba zote hazifanani. Kila mtu ana mimba zake. Na kila mtu sio kila mtu atakuwa ni mimba ya kwanza. Unaweza kukuta una mimba 6, unaweza kukuta umepoteza mimba, au unaweza kukuta ni mimba yako ya pili, au unaweza kuwa umepata mimba kwa njia nyingine, unaweza kuwa umepandikiza. Kwa hiyo ni lazima tukufanyie kwanza uchunguzi. Uchunguzi huo unaangalia nini? Kwanza tunaangalia misuli yako ikoje. Lazima tuangalie nguvu ya misuli ikoje. Tunaangalia je, misuli pumzi yako ina uwezo gani wa kuhimili pumzi. Tatu, ni nini hasa unachopendelea? Maisha yako yakoje? Ni maisha ya kutembea sana? Ni maisha ya kukaa sana? Au ni maisha ya kulala sana? Vyote hivyo vina kazi yake. Kwa hiyo baada ya uchunguzi ndio tunaweza kukupangia ni aina gani ya mazoezi uanze kufanya.
Kwa mujibu wa tafiti tunasema mama yeyote mjamzito ambaye hana tatizo lolote la kiafya, yani labda mimba yako haina changamoto ya kutoka au una tatizo lolote, kwa siku unatakiwa ufanye mazoezi sio chini ya dakika 30. Sio chini ya dakika 30, ambayo inakupa room ya kwa wiki uwe na dakika 150. Na unafanya mazoezi ya kawaida. Kwa mfano, mazoezi ambayo unaweza ukayafanya nyumbani, ambayo ni unaweza ukawa unafagia, unadeki, unatembea kwenye eneo lako la nyumbani, unaweza ukawa unapanda ngazi. Yaani kama unaenda kuchukua vitu labda ghorofa ya pili au ya tatu, sio mbaya ukapanda ngazi alafu ukashuka badala ya kupanda lift. Sehemu ya kutembea mita 800 usichukue bodaboda, at least uwe unatembea. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za mama nyumbani anaweza akawa anazifanya, lakini ile intensity yake iwe ni ndani ya dakika 30. Yaani asiwe tu amekaa hivyo. Sasa mazoezi ambayo tunasema, kuna mazoezi ambayo ni special ambayo nadhani leo sitayaongelea sana, ambayo ni kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa na mimba zenye changamoto. Sasa hiyo ni topic nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaongelea hawa ambao ni wa kawaida, ambao wanaona kwamba ni hali ya kawaida kuumwa mgongo. Kama nilivyoongelea mwanzo, uzito unaongezeka. Sasa mazoezi ambayo anatakiwa kuyafanya, kwanza unatakiwa usichoshe magoti yako, kwa sababu uzito ukiongezeka maana yake unatakiwa usiwe unafanya vitu ambavyo ni vizito sana. Kwa mfano kuruka kamba haitaruhusiwa sana. Kwa hiyo mazoezi ambayo tuna recommend ni kwamba utembee. Kama unajua kuogelea, uogelee, kwa sababu ukiogelea misuli yako, viungo vyako, zile joints zote zinakuwa ziko free. Lakini unafanya mazoezi yale ya kustretch, yani ya kujinyoosha ule mnyongeo wa mwili unajinyoosha. Kuna mazoezi pumzi, lakini kuna mazoezi ambayo ni muhimu kwa kila mwanamke ambaye ni mtu ambaye tunasema ni umri wa miaka 18 kuendelea, hata waliofika kwenye menopause. Kuna mazoezi ambayo tunaita ni mazoezi misuli uke, ambayo tunaita kwa jina la kitaalamu tunasema ni lazima afanye mazoezi tunayoita Kegels, ambayo haya ni muhimu sana kwa sababu yatakusaidia wakati wa kujifungua na yatakusaidia hata ukija kuwa mbibi mtu mzima usiwe na ile hali ya kutoka toka mikojo, kwa sababu ile misuli ikilegea ndio inayosababisha mikojo nayo inakuwa inatoka.
Hayo mazoezi yakoje hayo Dr. Kaya? Muhimu sana hayo.
Kegels.
Yeah.
Aha. Kegels ni mazoezi ambayo kwanza tuna misuli uke ambayo imelala upande ambayo tunaita ni mazoezi, wanasema ni mazoezi sakafunyonga kwa Kiswahili ambacho ninachokijua. Hiyo misuli imelala chini kidogo, sio tu wanawake wanayo, hata wanaume wanayo hiyo misuli. Na ikilegea ile ndo unakuwa mikojo kwa sisi kina mama. Kwa sisi kwa nini tunakuwa wanawake tunakuwa na hiyo hali kwamba uwezo ukazuia mkojo kwa muda mrefu? Ni kwa sababu ukiwa mimba ya kwanza ile misuli inakuwa haichoki sana. Kwa hiyo tuna hiyo misuli sakafu nyonga ambayo sio tu kina mama tunayo, hata wanaume pia wanayo. Lakini kwa nini kwa mama tumeona kwamba ni changamoto? Ni kwa sababu unapobeba mimba ya kwanza ile misuli inakuwa iko kawaida. Nikibeba mimba ya pili inabeba uzito wa pili, inaanza kulegea kidogo kidogo. Ya tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa na watoto wawili, watatu, wanne, watano na kuendelea, ndivyo ile misuli inavyozidi kupoteza ule nguvu zake. Kwa sasa mazoezi haya mara nyingi wanayaita Kegels, kwa jinsi watu wanavyoyaelezea, wanavyoyafanya ni kwamba wanaambia ukienda kukojoa, wakati unakojoa unabana mkojo unaachia, unabana mkojo unaachia. Lakini kwa mama mjamzito huwezi ukamwelekeza afanye hivyo. Hiyo anaweza akafanya mtu ambaye hana ujauzito na hana shida ya mkojo, yani kwa ajili tu ya ku maintain ile misuli ilivyo.
Hayo, yaani hivyo ndo aina mazoezi yenyewe yanatakiwa yawe.
Yani ndio inavyotakiwa iwe kwa mtu ambaye wakati unakojoa unaachia, unabana, unaachia.
Kwamba unabana unaachia. Haya.
Lakini kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, ukifanya kwa mama mjamzito, mama mjamzito akiwa na ujauzito wake, kibofu huwa kidogo kinapungua ule ukubwa wake. Kwa hiyo kwenye hiyo misuli mwambie abane achia, atashindwa. Akifika chooni anatamani tu atoe ule mkojo ili awe na amani. Kwa hiyo ile misuli utakuwa huifanyii mazoezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba unamwambia tu hakikisha wakati unafanya mazoezi, yani hayo mazoezi unayafanyaje? Ni kama unavuta uke ndani, yani na kuachia. Kwa hiyo unayavuta na kuachia. Kwa hiyo anakuwa anayafanya kila baada ya masaa mawili au kila baada ya lisaa moja, ni kuvuta na kuachia, vuta unaachia, unavuta unaachia. Na usiwe na mkojo, kwa sababu ukiwa na mkojo ile hali ya kuwa na mkojo inakufanya usiweze kuimarisha hiyo misuli au kuibana inavyotakikana.
Haya mazoezi kwa huyu mama mjamzito hayana athari zozote kwa mtoto aliyekuwa tumboni?
Hapana, hayana athari zozote kwa sababu hatumfanyishi mtoto mazoezi. Tunafanyisha viungo vya mama mazoezi.
Ni faida gani tofauti na haya maumivu kupotea? Faida gani nyingine mama mjamzito anazipata?
Kuna faida nyingi sana za mama mjamzito kufanya mazoezi. Kwanza, inampunguzia zile stress. Yaani unakuwa labda kunakuwa kuna mabadiliko ya mwili yale, unakuwa mtu anakuwa na stress, una hasira, unakuwa tu na msongo wako ambao huuelewi. Au labda umepitia changamoto ya kutapika sana. Kwa hiyo ukitoka ukatembea una improve ile mood. Lakini unaweza ukapata kuna kipindi unasema kuna kisukari ambacho tunakipata wakati wa ujauzito. Kwa ukiwa unafanya mazoezi kuna chance kubwa ya kuondoa au kupunguza kupata sukari ya ujauzito. Lakini sio hiyo tu, inakusaidia wewe usipate maumivu ya mgongo au misuli yako ya mgongo isikaze. Kwa sababu ukikaa bila kufanya mazoezi manake ile misuli inakakamaa, unapata maumivu ya mgongo. Nyingine inakusaidia kuongeza mzunguko wa damu. Kwa hiyo mzunguko wa damu ukiwa mzuri, manake utakuwa na ile hali ya kuvimba sana miguu.
Na haya mazoezi mama anaweza kafanya nyumbani au ni lazima aje kwa wataalamu? Yapo ambayo unaweza mtu kumfundisha au kumwelekeza hata akiwa nyumbani anaweza kayafanya.
Mazoezi mengi sisi tunawafundisha mama wafanye, kwa sababu huwezi ukawaleta wagonjwa wote ukawarundika sehemu moja. Mengine unaweza ukawafundisha wakafanya nyumbani. Lakini tunachoshauri kabla ya kuanza mazoezi ni vizuri ukaonana na mtaalamu, kwa sababu wewe hujui mwili wako, labda unaweza ukasema tu labda ili tatizo nililonalo la nyonga inayoniuma ni kawaida, kwa hiyo natakiwa tu ninyanyue mguu juu na kuushusha.
Naam, Dr. Kaya, kuna mazoezi gani mengine muhimu kwa mama mjamzito anatakiwa au anapaswa kuyafanya kabla ya kwenda kujifungua iwe rahisi kwake? Lakini pia inawezekana kuna mama yuko nyumbani sasa hivi ana ujauzito na anapitia haya maumivu, nini anatakiwa kufanya?
Kwanza niseme kwamba kuna mazoezi ambayo ni muhimu sana hasa wakati wa kujifungua. Moja ambalo ni muhimu kuliko yote ni mazoezi pumzi. Ambayo haya mazoezi pumzi, kwa nini tunamwambia ayafanye? Ukibeba mimba ukishafika kuanzia wiki 36 kuendelea, msuli mkubwa unaokusaidia kupumua ambao uko hapa unakuwa umesukumwa juu kidogo. Kwa hiyo ile hali ya upumuaji inakuwa kidogo imepungua. Kwa hiyo kuna mazoezi pumzi ambao huwa tunawafundisha wakija clinic. Tuna darasa ambalo huwa tunalitoa pale, tunawafundisha mazoezi pumzi ambayo yatamsaidia yeye anapokwenda leba kujifungua. Anapoambiwa vuta pumzi, anakuwa na ile misuli yake iko imara kwa ajili ya kuvuta ile pumzi, na itamsaidia pia aweze kujifungua salama mtoto mwenye afya zaidi. Anasukuma na aishiwi pumzi.
Anasukuma vizuri. Okay.
Yes. Kwa hiyo tunakuwa na madarasa kila siku asubuhi saa 2 na kuendelea kwenye kliniki yetu ya Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Sawa sawa.
Tunawafundisha aina za mazoezi za kufanya, na wale ambao tunakuta wana changamoto tunawachunguza na tunawapatia matibabu ya kimazoezi zaidi. Ukiwa na maumivu yoyote, nadhani mwili wako ukiwa na tatizo lolote, hutakiwi kukaa nyumbani. Unatakiwa ufike eneo la hospitali, uonane na wataalamu wa afya, wakufanyie uchunguzi na wakupe matibabu sahihi. Kwa kwetu Muhimbili tunawakaribisha sana, tuko Hospitali ya Taifa Muhimbili, eneo la kliniki ya wamama wajawazito, na tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na timu ipo ya kutosha na vifaa vya kufanyia mazoezi vipo vya kutosha. Kwa hiyo mimi ni iase jamii, mama mjamzito kuwa na maumivu ya nyonga, miguu kupata ganzi, miguu kuvimba ni tatizo ambalo unaweza, kama halina vitu ambavyo ni vingine vya kitaalamu, kama sio ana tatizo la pressure ya kupanda au vitu vinginevyo, hutakiwi kuishi na maumivu. Maumivu sio kitu kizuri cha kuishi nacho. Unatakiwa ufurahie mimba yako wakati umeibeba, kwamba nikibeba mimba sio maumivu. Kwa hiyo tunachowahasa ni kwamba waje hospitali, wataalamu tupo na tuko tayari kuwahudumia.
Baada ya kujifungua, je, kuna haja pia, kuna umuhimu pia wa mazoezi?
Yes, baada ya kujifungua kuna aina mbili za watu wanaojifungua. Kwanza kuna mama anayejifungua kawaida na anakuta ameongezwa njia, na kuna anayejifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo wanaojifungua kwa kawaida Kwa kuongezwa njia au kwa kutokuongezwa njia, mazoezi yao yako tofauti pia. Kwa nao tunawafanyia uchunguzi alafu tunawapa mazoezi sahihi kulingana na njia yako ya kujifungua.
Na mazoezi hayo yana maana gani? Tayari hana ujauzito.
Yes, mama huyo akijifungua kawaida kwa mfano, ukijifungua kawaida lazima tumbo lako lirudi, si ndio? Au hutakiwi kubaki na kitambi. Sasa kwa hali ya kawaida ya Kitanzania tulioizoea ni kwamba tunamwambia kanda maji ya moto, funga tumbo, si ndio? Hizo ni njia za zamani. Lakini kwa mujibu wa tafiti sasa hivi hatutakiwi kufunga tumbo wala hatutakiwi kukanda maji moto. Kwa nini hatufungi tumbo? Ni kwa sababu tabia ya misuli tumbo ni kusinyaa. Kwa hiyo misuli yako tumbo ikisinyaa, maana yake utakuwa na misuli dhaifu na mgongo utakuuma tu. Kwa hiyo unahitaji kufanya zoezi misuli tumbo iwe imara. Kumbuka umebeba tumbo miezi 9, limeumuka miezi 9, linahitaji kuwa na nguvu ya kutosha. Kwa hiyo nguvu unaifanyaje? Utaelekezwa mazoezi ya kuanza kufanya. Uanzi tu kwa mradi mradi, kuna vipindi. Kuanzia siku, kwa mama aliyejifungua kawaida anaanza mazoezi ndani ya siku 3. Alafu anapewa package ya kuendelea mpaka miezi 6. Mama aliyejifungua kwa upasuaji naye, yeye anaanza mazoezi ndani ya masaa 8 ambako ndo anaamka. Kwa hiyo yale masaa 8 kwa muda wa siku 7. Kwanza zile siku 3 za mwanzo kama yuko ndani ya hospitali ya taifa Muhimbili, huwa tunawaona maodini, tunawafundisha aina gani ya mazoezi wafanye. Then wakirudi baada ya siku 7 tunawapa tena package ya wiki 3, then tunawapa ya mwezi, miezi 3. Tunaamini mama aliyejifungua kwa upasuaji ndani ya miezi 6 yuko tayari kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ana uwezo wa kuanza kucheza mpira, ana uwezo wa kuanza kuruka kamba na kufanya vitu vingine.
Asante sana mtazamaji, ni Dr. Elieka Kaaya huyo, daktari bingwa wa mazoezi tiba ambaye kabobea zaidi kwenye mazoezi mimba, kwa maana kina mama wale ambao wanapata changamoto kipindi cha ujauzito, lakini hata baada ya ujauzito, kama ambavyo ametoa ufafanuzi mzuri kweli kweli. Sasa hivi kama kuna mama na ujauzito na anapitia maumivu mbalimbali, sitegemei uende kwenye duka la dawa na kununua dawa za maumivu. Badala yake utakwenda kuwaona ili upatiwe mazoezi tiba, kwa sababu maumivu kwenye ujauzito si kitu cha kawaida. Naam, mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa kuungana nasi kwenye kipindi hiki cha Afya Jamii Jumatatu ya leo. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante, uwe na siku njema. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.